Absa grounds here in Nairobi, and we want, of course, to speak to the organizers of this Kulundeng tournament. And as I speak, of course, we have the Cabinet Secretary for Sports, that is Ababu Namwamba, who's just walking in, and he will, I think, officially open this match between former Harambee Stars players who are playing against the Friends of Ezekiel Otuoma with the initiative that they are hoping to help Ezekiel Otuoma. So right about now, as we wait for the shaking of hands to, of course, come to an end, I want to speak to the organizers and they tell us why they decided to make sure that this game comes to fruition. Vipi za leo?
Za leo fresh, sijui zako.
Mi niko fiti. Hey, tuongelee hii game yenu yenye umeorganizia Ezekiel Otuoma. Mbona mliamua?
Okay, hii tournament yetu imeanza mid last month na tumeona tumefika finali, na hii ni tournament inahusisha mafans wa Kenya Premier League. Tukaona kuna mwenzetu mwenyewe ambaye anatuhitaji sana, kona kimaradhi inamsumbua na inahitaji hela mingi sana. Tukaona tukifanya hii fainali ya leo katikati ya Ulinzi na Kulundeng Original, tutumie muda huu kufanya fundraising na kutoa kile chochote kitamsaidia mwenzetu kujidumu katika mahitaji yake ya madawa. Yes.
Na umeona reception imekuwaje? Wasee wamejitolea ama?
Wasee wanajua Otuoma. Otuoma ni mtu amejulikana sana katika ligi yetu, amechezea club mingi. So watu wote hapo unaona ni wapenzi wa soka na watu ambao wamekuwa na Otuoma sasa ni marafiki wa Otuoma kabisa. Ndio maana watu wametokea mpaka tuko mpaka na CS wetu wa michezo hapa. Yeah.
Final naona itakuwa kati ya Ulinzi Wazee na Kulundeng Original. Unatarajia kuwaje?
Haitakuwa mechi rahisi manake timu zote mbili ukiangalia katika mechi za kufuzu wameshinda mechi zao zote. So itakuwa mechi ngumu sana manake Ulinzi wamecheza boli miaka mingi, sisi Kulundeng pia tuna wachezaji wamecheza miaka mingi. Haitakuwa rahisi, lakini mshindi atakipata mpaka akuwe mshindi mpaka akuwepo.
Na of course hii ndio final, mlianza na 16 teams, now tuko na 2 teams zimebaki kwenye hiyo final. Unaweza sema tournament imekuwaje?
Tournament imekuwa nzuri, timu zilijitolea zikafatana na zile rules tumeweka, ndio maana tuko hapa. Ingekuwa timu zimeharibu sheria za hii tournament hatungekuwa hapa, lakini timu zimekuwa cooperative, na nashukuru sana wapenzi wa ligi ya Kenya, yani wadau, na washukuru sana kwa ile cooperation wametupa muda huu wote. Yeah.
Na nimeona ma legends pia wamejitolea, yaani wamesema lazima wakuja wa take part.
Yeah, ma legends wamekuja juu ya mwenzetu ambaye ni Otuoma. Once you are a legend, kuna our legends, kuna players wame look up to them. So wakisikia kuna mtu alikuwa look up to them na career yake imekuwa cut short na mambo ya maradhi, mpaka wakuje wamshike mkono wasaidiane na yeye kama mchezaji mwenzao. Yeah.
Asante sana. Of course pia tutakuwa tunatarajia kuongea na Ezekiel in a bit, but remember it's all about the finals of the Kulundeng football fiesta. At the moment, of course, the CS for Sports, that's Ababu Namwamba, who's shaking hands with the former Kenyan international players who will be playing in a bit against Friends of Otuoma. And that game will be beginning in a bit. And of course, I would like to speak to some of the legends of the game so that they can give us, they tell us why they decided to come up with this noble initiative. Niaje Situma?
Tuko poa sana.
Za masiku.
Ziko fiti, tuna sukuma sukuma, tuko poa.
Naona leo mmeamua kama former players mkuje msaidie mwenzenu. Hii initiative ilitoka wapi?
Okay, so of course imetokana kulingana na mwenzetu hayuko sawa, so we always brothers keeper. Tumekuwa tukicheza pamoja although different teams, but we remain a family. So wakati ako kwa problem, we try our level best kuona kama tunaweza pata ka solution, tunampatia support ya emotional na physical pia financial support, na ndio maana tuko hapa. But so far so good. Yes.
You are a former, you rather not former, but you represent an organization that is fights for Football players in the country. Do you feel like we should
Wanasema mwili madogo lakini mawazo makuu.
a lot should be put in to make sure that our players are well taken care of?
Yeah, of course, we need to put structures, teams to put structures into place, make sure the players have medical insurance, medical covers.
Kwa hivyo inakuwa ni swala la michezo. Inakuwa ni the third edition of Kulundeng Festival.
I think it will really help big time for the players. So it's a challenge that needs a solution, and this time is Otuoma, maybe next time is another player. So we need to have a solution, a long-lasting solution. So the clubs needs to do a lot to make sure that they take care of the players. Yes.
Sasa unacheza finali?
Ah, nilitolewa quarters bwana, lakini niko hapa nachezea Friends of Otuoma. Tunataka kupiga hao ex international vibaya sana.
Lakini si pia wewe ni ex international.
Ndio nakuja, sijafika hiyo level bado. Nakaa.
Asante sana, of course, that is Situma, who's playing for the Friends of, he's playing for the Friends of Otuoma. We'll get to speak to Otuoma later on in, we get to speak to him and get to hear what his plight is. But of course, at the moment, we wanted to take a quick break. When we come back, we'll be taking a look at what will be happening in